Pasipokuwa na mtaji wa nini? Wa kutosha. Mtaji wa nchi yoyote ni mwanamke. Kweli si kweli? Hata kwenye mtaa wetu wakitaka mtaa duka likianzishwa, mtaji mkubwa ni nani? Mwanamke. Unapika, utavaa, sijui nini, kwa sababu mwanamke kila kitu kinamgusa. Mheshimiwa Rais lazima ashinde kwa kishindo. Mheshimiwa Rais lazima tumuheshimishe. Heshima ile tunaijenga sisi UWT kwa sababu lile ni zao letu. Kweli si kweli? Hivi kweli leo tukajiaibisha kwa mwanamke mwenzetu? Mimi na imani Shinyanga hatuna baya. Shinyanga vijijini hamna baya. Kweli si kweli? Sasa tutahakikisha Mheshimiwa nani mwa katibu, tutahamasishana kwenye magrupu, tutapeana taarifa namna bora ya kutafuta kura nyumba kwa nyumba, maana wengi hawako kwenye WhatsApp. Tutapeana taarifa nini namna kwa kuongea nao kwa pamoja, maana kwenye grupu tutaongea kwa pamoja, tutashauriana namna bora ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanyaje, kinashinda kabisa kwa kishindo kikubwa, ili tunarudi pale wabunge watatu wafanyeje? Mimi naambia inawezekana. Yaani nimepiga picha zangu nikaona inawezekana. Ni sisi tumejenga hofu, ni sisi tumeamua kutengeneza makundi, lakini kila kitu kinawezekana. Na uchaguzi wa 2025 sio mgumu, kwa sababu ambaye tuko naye ni mwanamke mwenzetu, unakuwaje mgumu? Kwa hiyo kwa wanaume tu ndio uchaguzi unakuwa mwepesi. Mwanamke yeyote atakayechukua fomu za serikali za mtaa tutamuunga mkono. Chama UWT lazima tusimame, tujue ni wanawake wangapi wanaoenda kuna nini katika serikali, tuangalie namna bora ya kuwasapoti ili Shinyanga iwe ya tofauti. Tukianza sasa 2025 ni rahisi. Tumetia nia, tutaweza na Mungu atatusimamia. Najua mna changamoto, jumuiya tunaambiwa tununue kadi, si tufanyeje? Kafikiria, nilikuwa na plani niwaletee TV, kafikiria lakini ataangalia nyumbani. Kuna wengine nikafanya tathmini, wengine bado umeme kwenye kata haujafika, hiyo bado ikawa tena changamoto. Nikasema sasa kitu kitakachowagusa kwa wote kwa pamoja, basi nifanye cherehani. Hata cherehani hii unaweza hata usiitumie wewe, ukasema nina nini, nikodishe. Ukakodisha ukapata shilingi 50,000 kwa mwezi. Umeisha hujaishi? Umenunua kadi za chama hujanunua? Yaani huu mradi jifanye kama unaenda kuutumikia chama. Umepata nauli ya kuja jumuiya hujapata? Yaani ndio hicho nilichokiwaza. Yaani nilikuwa namwambia mwenyekiti wangu kwamba kabla sijaja hapa nilifanya usiri mkubwa sana, lakini sio kwa nia mbaya. Unapokuwa unaenda kupeleka kitu kwa watu, usiri ni muhimu. Katikati ya safari unaweza ukakwama, ukaona kumbe kitu ninachopeleka hakitoshi. Cherehani moja mpaka imefika ni 230,000. Kwa hiyo hiki ni kitega uchumi, kitumieni tu vizuri, hata kama ni kidogo.
Kwa hiyo umefanya jambo jema sana dada yangu, umetimiza wajibu wako, na sisi tumekuja tunaona, Ernestina yule pale anaona, na kwa kuwa tutaona tutaratibu vizuri na sisi UWT wanaona, na sisi kwenye kumbukumbu zetu tutaweka mambo mazuri kama haya. Hata siku moja ukiwa unatembea tutasema kwamba jamani, huyu mama anayepita aliwahi kufanya jambo jema kabisa ndani ya wilaya yetu au ndani ya wakina mama. CCM oyee! Hawa wanajitoa, wanajitolea ili kuleta ndani ya chama, kuleta ndani ya umoja wa wakina mama, ili iwe ni sehemu ya maendeleo yao katika shughuli zao na maisha yao ya mengine ya kila siku. CCM oyee!
Tuna wabunge wangapi? Wote tuwathamini kwa kila mmoja mmoja kwa hali zao. Msikubali kujigawa, tusikubali kugaiwa. Kila mmoja ana imani, kila mmoja anasali. Jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mmenisikia? Mtoto wenu anasema, anawaomba kwa heshima na taazima tuwe kitu kimoja mkoa wa Shinyanga, tuweze kumsaidia mama yetu, mwenyekiti wetu wa mkoa.
Kwamba uchaguzi tulishamaliza, tunatakiwa tutekeleze majukumu yetu ya kufanya kazi, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunashindwa kufanya hivyo. Mnapokosea nyinyi kule, mimi mnanipa wakati mgumu. Nikifika kwenye vikao mnakataa kitu kingine wakati kinaonekana ni kweli. Watu tumeshaanza kampeni. Jamani, tufanyeni yale ambayo ukifanyiwa na wewe ni sawa, ni mazuri, yatakufurahisha. Usifanye kitu ambacho hata wewe hupendi kufanyiwa. Tunapochukua wagombea sasa hivi, muda bado utafika, muda ya wapendwa wangu, ruksa na kugombea ni kila mwanachama anaruhusiwa. Nafasi yote unayojisikia kwamba nakema aha, karibu. Lakini sasa hivi tunakosea. Jumuiya hii ndio inayotegemewa na chama. Jumuiya ndio iliyobeba ushindi wa nchi hii. Mama Samia anatutegemea sisi wanawake wa Shinyanga. Tusimame tumsemee mazuri anayoyafanya. Huyu mama tumtetee sisi. Tuacheni hiyo tabia, sio nzuri. Madiwani waacheni wafanye kazi, kufikia muda ruksa.
Na sisi tunaiamini jumuiya ya UWT. Si kwamba jumuiya nyingine hatuziamini, tunaziamini sana, lakini tunaiamini UWT. Mama huwa ageuki. Ukimwambia kijana leo, kesho atakwambia mimi siko na wewe, nimerudi huku. Lakini UWT na wazazi, wale watu ni wale watu ambao hawabadiliki. Lakini kadiri ya tunavyowaona, mwaka kesho tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwaombe wakina mama mkagombee nafasi hizo. Tukipata wenyeviti wa mitaa wengi, lakini pia tukapata wenyeviti wa vitongoji. Sisi huku vijijini tuna mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Tunaomba sana, nyinyi ni jeshi kubwa, tunawaamini kabisa, tunawaamini sana. Lakini pia matokeo ya mwaka kesho ndiyo yatakuwa matokeo ya mwaka kesho kutwa. Usitegemee umepoteza mwenyekiti wa kitongoji na kijiji ukategemea kumpata diwani. Lakini madiwani wa viti maalum, usitegemee mwenyekiti wa kijiji ameondoka ukadhani na wewe utapata. Tutawauliza mlifanya nini ili mwenyekiti wa kijiji alipokuwa anapotea au wa mtaa. Tuwaombe sana mtusaidie. Lakini lingine, na mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kukutanisha hawa wakina mama, na nimeambiwa kesho watakuwa Kishapu, kesho kutwa watakuwa Kahama. Tuwaombe sana muendelee kufanya kazi zenu, tuwatakie kila la heri.
Naitwa Hadija Kasim Namila, katibu wa UWT umoja wa kina mama wa CCM kata ya Mjini. Kwa hiyo tunashukuru leo kuna kikao maalum cha wakina mama wa UWT wilaya mbili, Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini. Tumefikia na Mheshimiwa mbunge Santiel Kirumba, kaweza kutuwezesha kina mama vyerehani vya kuweza kuongeza uchumi, na sisi tuko tayari kwenda kushona vyerehani, tutatusaidia kushona nguo zetu, nguo za kina mama kwa pamoja, ili tuweze kujikwamua kimaisha. Kweli kuna swala la kuhusu makundi, swala la makundi limeongelewa kwamba kina mama sisi ndio tunaoongoza kwa makundi upande wa UWT. Tuko tayari kuyavunja makundi yote na makundi hayapo, ila tunajitahidi kuyavunja makundi na kuhamasisha waliopo ngazi za chini ili kuweza kupigania serikali za mitaa mwakani.
Kwa jina naitwa Terezia Yote, namshukuru sana mbunge wetu Santiel kwa kazi aliyoifanya.
Kwa
Mungu ambariki sana.
Cherehani hii nafikiri itakusaidia nini?
Cherehani hii itaniondolea shida zote. Kwanza hata nikishindwa kuiendesha mimi nitakuwa na kotisha, ninapata pesa ya kunisaidia familia yangu.
Mimi kwa jina naitwa Tatu Shienze, ni katibu kata ya Tinde, lakini mwenzangu anaitwa Agnes Wenceslaus, ni mwenyekiti kata ya Tinde. Nimemshukuru sana mheshimiwa kutugawia, tumemshukuru sana mheshimiwa kutugawia hizi cherehani ili tuende tukajiendeleze, tuache na masuala ya omba omba. Pia mimi mwenyewe hapa nina wanangu ambao wamefeli shule, nategemea nikawape tu kazi ya kufanyaje, ya kujifundisha kushona cherehani.
Kwa jina naitwa Chausiku Hasani Salum. Swala la umoja na mshikamano wa Chama cha Mapinduzi hasa ndio silaha yetu ambayo itatupeleka kwenye ushindi. Umoja, mshikamano na upendo, tupendane.
Naam.
Kwa sababu tutakapopendana sisi viongozi na wakina mama na wanachama wetu kwa ujumla, ndio tutakishindisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mama Samia.
Wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa anatutegemea sana sisi wanawake.
Naam.
Tushikamane, tupendane ili tuweze kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi 2024, 2025. Lakini kwa sasa hivi tunachofanya Chama cha Mapinduzi ni kutafuta muungano na mshikamano ambao mpaka sasa unajionyesha kwamba wana CCM tayari tumeshaanza kuvunja makundi. Tunapoelekea 2024 tusiwe na kundi hata moja, tuwe na kundi la Chama cha Mapinduzi ili kukifanya chama chetu kipate ushindi kuanzia vitongoji, serikali na 2025 tuweze kumpitisha Mama Samia kwa kura nyingi na kushika dola Chama cha Mapinduzi. Mama Samia kwa wanawake wa Shinyanga na wanachama pia wa Chama cha Mapinduzi, tunaomba mama aendelee kupiga mwingi. Ni mama shujaa kwa wanawake. Tunamwahidi kwamba tuko bega kwa bega na Mama Samia, tuna deni kwake. Tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wetu wa Shinyanga tunashinda na kushika dola. Mama Samia anashinda kwa kura nyingi. Ndiyo lengo letu wakina mama wa Shinyanga wa mkoa wa
Kwa jina naitwa Zini la Karwani, ni mwenyekiti UWT kata ya Kolandoto. Msaada huu wa mbunge tunaona ni mzuri, sababu amelenga kusaidia wakina mama wawe na ujasiriamali, wasiwe wategemezi. Kwa kweli ni mpango mzuri, tunamwombea kwa Mungu aweze kumbariki zaidi na zaidi. Pia tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tumejipanga. Tumejipanga katika vijiji vyote, katika kata zote, ili tuweze kupata ushindi wa kishindo, sababu tunaweza. Kazi tunaiona anayofanya Mheshimiwa Rais. Tunaona ametengeza barabara, tunaona mahospitali, tunaona shule. Kama sasa hivi elimu ni bure. Elimu ni bure, madawa hospitalini yapo, watumishi wapo. Kwa hiyo tumejipanga.